Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na al-Imam at-Tirmidhi an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema yaji'u al-maqtul bilqatil yawm al-qiyamah, atakuja mwenye kuuliwa atamleta yule ambaye aliyemuua siku ya kiyama, nasiyatuhu, atamkwida zile nyele zake za utosini, wa ra'suhu, na kichwa chake. Yule ambaye aliyeuliwa hapa duniani siku ya kiyama atamkwida yule ambaye aliyemuua hapa duniani, akimshika nywele zake na kichwa chake, biyadihi, kwa mkono wake, wa audajuhu tashghubu daman, na hali ya kuwa kichwa chake kinamwaga damu. Yaqulu ya Rabbi, anasema ee Mola wangu, sal hadha, muulize huyu bwana, fima qatalani, kwa nini ameniua? Kwa nini ameniua? Muulize. Fadhakaru li Ibn Abbas, jambo hilo likatajwa kwa Ibn Abbas kwamba at-tauba, je mtu huyu atakuwa na tauba? Fatala hadhihi al-aya, Ibn Abbas akasoma aya hii, wa man yaqtulu mu'minan mutaammidan, na yeyote atakayemuua mu'min hali ya kuwa ni mwenye kusudia, fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto, khalidan fiha, atakaa humo kwa muda mrefu, wa ghadhiba Allahu alayhi, na ghadhabu za Allah ziko juu yake, wa laanahu, na laana ya Allah iko juu yake, wa a'adda lahu adhaban adhima, na ataandaliwa yeye adhabu iliyokuwa kali siku ya kiyama hii. Kwa wale ambao kazi yao kuua watu wengine, wajue kwamba jambo hili siku ya kiyama wanalo. Jambo hili siku ya kiyama wanalo. Leo Waislamu wanauana wenyewe kwa wenyewe. Kadhalika mataifa mbalimbali yanaua mataifa wengine, maelfu kwa watu. Leo ukienda Gaza, watoto wadogo wanauliwa, vijana, wazee wanakufa zaidi ya maelfu ya watu. Kadhalika ukienda Iraq, watu wanakufa kwa wingi, haisemeki. Kadhalika Syria, Libya na sehemu nyinginezo, watu wanakufa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hii ni mojawapo katika dalili za kiyama. Kadhalika katika nchi zetu za Kiafrika watu wanauana. Ukienda Sudan watu wanauana bila sababu yoyote. Ukienda Kenya watu wanauana bila sababu yoyote. Kadhalika ukija katika nchi yetu kuna watu wanawaua watu wengine bila sababu yoyote. Haya ni katika madhambi makubwa ambayo yatasababisha mtu kukaa motoni milele. Ni katika madhambi makubwa. Nasi ya aya imesema kwamba mtu huyo atakaa khalidan fiha, atakaa humo motoni milele au muda mrefu kwa sababu ya kumuua mwenzake. Leo ni hofu katika jamii yetu, katika mitaa yetu, watu wanauana kwa sababu ya mambo ya kijinga, ya kipumbavu. Ndiyo hiyo akili zimeondolewa. Yaani mtu anamuua mwenzake kwa sababu ya siasa, kwamba yule yuko mahali fulani na mimi niko mahali fulani, basi atamuua. Kwa nini huwa tuletea tabu? Alafu anasema jambo lake lishaisha. La, jambo lake halijaisha. Yaji'ul maqtul bilqatil yawm alqiyama, yule ambaye aliyeuliwa atamshika, atamkwida siku ya kiyama kwenye kichwa chake na nywele zake za utosini. Ataambiwa, mwambie huyu kwa sababu gani mimi nimeuliwa. Muulize, muulize ana jawabu gani, kwa nini mimi ameniua mtu huyu? Hana jawabu. Wa idhal mauudatu suilat, na pindi watoto wa kike watakapoulizwa kwa nini nyinyi mmeuliwa, hakuna jawabu. Watu wanawazika watoto wao wa kike au wanawaua watoto wao wa kike kwa sababu ya ujinga wao. Kadhalika watu wanauana kwa sababu ya siasa. Hawa watu wameondolewa akili yao.
Wao wanajiona wana maarifa, lakini ma indahum uqul. Hawa ni wajinga, ni wahuni, ni watu wapumbavu. Sisi hatuwezi kuridhia matendo ya kinyama kama hayo, hatuwezi kukubali mambo kama hayo, ni lazima tuyaongelee. Na kama kuna mtu ambaye anawatuma mtu mkubwa kuliko wao, aelewe kwamba Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama atakwenda kumuuliza, atamwambia kwa nini umemuua huyu? Biidhnillah itakuwa hana jibu, na matokeo yake ataingia motoni kwa muda mrefu kwa sababu ya starehe ya duniani ya miaka 60, au kwa sababu anataka kujiwekea ufalme ndani ya ardhi hii. Utakuwa mfalme mpaka lini? Ndugu zangu Waislamu, haya siyo mambo ya kuridhisha, haya siyo mambo ya kuridhisha. Kupatikane vigenge vya kihuni kwa ajili ya kuua watu, haya siyo katika mambo mazuri. Allah tabarak wa taala ameeleza kwenye kitabu chake, min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an. Allah tabarak wa taala anaeleza, kwa sababu hiyo tumeandika kwa Bani Israil, hakika yule ambaye mwenye kuiua nafsi pasi na nafsi nyingine au akaleta ufisadi katika ardhi, kana kwamba yeye ameua nafsi zote. Kwa sababu Muislamu kwa Muislamu mwenzake kaljasadil wahid, ukimuua Muislamu mwenzako ni kama vile umeua Waislamu wote. Mahma yakun, akiwa ni Muislamu afai kuuliwa kwa sababu ya mali, kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya wanawake. Haya ndiyo mambo ambayo yanayopelekea watu kuuana pasi na sababu yote. Sisi tuko tayari tuseme kweli alafu mtuue, kwa sababu hakuna ambaye atakayebaki katika ardhi hii, na bora uuliwe katika haki kuliko uuliwe katika batili. Watukufu wa Islam, kutoka kwa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ذكر الإمام البخاري فقال، Ibn Umar amesema, min waratat al-umur allati la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha safqu ad-dam al-haram bighairi hillihi. Katika mambo ambayo yenye kuangamiza, mambo ambayo mtu hawezi kuokoka atakayeingia katika jambo hilo, ni kumwaga damu ya haram pasi na halali yoyote, pasi na halali yoyote. Watukufu Islam, hadithi ni nyingi, na Mtume alayhi salatu wassalam amesema katika hadithi yake, la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl mu'minin bighairi haqq. Dunia kuondoka yote, la zawalu dunya, dunia hii kuondoka yote ikapotea, ahwanu inda Allah, ni jambo jepesi au ni jambo nyonge, ni jambo lisilokuwa na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min qatl mu'minin bighairi haqq, kuliko kumuua Muislamu pasi na haki yoyote. Watukufu Islam, haya yakitokea wakiwa mashehe wanauliwa na watu kibaru shakhsiyat, watu wa VIP wanauliwa na watu wengine wa kawaida wanauliwa, watoto wadogo wanauawa na watu wazima wanauawa, ujue hiyo ni katika alama za kiyama, ni katika alama za kiyama, na muuaji hawezi kupona hata kidogo. Na kawaida anayeua ni lazima ile damu itatembea, ni lazima tu itakuja kumpata katika familia yake au yeye mwenyewe au jamaa zake wa karibu, na siku hiyo atajuta, na siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anamsubiria mtu huyu mujrim dhalim aduwan lillah azza wa jalla, mtu muovu kabisa ambaye ni dhalimu anayedhulumu nafsi za watu. Watukufu Islam, haya ni katika mambo mazito. Kwa hiyo tusikae kimya kwa sababu eti watu fulani wamefanya. Isikubalike jambo kama hilo. Mashekhe watakiwa wazungumze, watu wasikae kimya, kwa sababu miongoni mwa kukaa kimya ni kuridhia yale ambayo yanatendeka, na sisi hatuko tayari kuridhia mambo hayo, hata afanye nani, hata nani atakayefanya, sisi tuko tayari Kusema katika mimbar kutahadharisha mambo haya, mambo ya kijinga, mambo yasiyofaa, kwa sababu ya mambo ya kidunia au sababu zenu za ulwa, kutaka ukubwa katika hapa duniani.